Upande wa kaskazini, jiji la Mbeya limepambwa na kivutio cha mlima Loleza ambao ni safu ya mlima Mbeya. Unapozungumzia hali ya hewa nzuri ya jiji hilo ni sababu ya uwepo wa mlima huu. Ni mwendo wa takribani saa moja tu ili kuweza kufika katika kilele cha mlima huu ambao umepambwa kwa misitu ya asili na ya kupandwa. Unapobahatika kufika juu ya mlima huu, unakutana na hali ya hewa nzuri na mandhari ya kuvutia, huku ukifurahia muonekano wa mji wa Mbeya ukiwa juu ya mlima huo.
Ukiwa hapa juu alafu ukajaribu kuangalia mandhari ya jiji letu la Mbeya, linaonekana vizuri sana. Kwa hiyo ni eneo moja zuri sana kwa utalii.
Tulivyopanda hiki kilima tumeona miili yetu kinapata joto, tunatoa jasho. Kwa hiyo ni miongoni mwa ufanyaji wa mazoezi. Hivyo kwa watu wa Mbeya sidhani kama kuna sababu ya kuja kupanda hiki kilima.
Festo Sikagonamo ni mdau wa uhifadhi wa mazingira na utalii kutoka shirika lisilokuwa la kiserikali la Elimisha. Kwa kushirikiana na serikali, amebainisha baadhi ya mikakati ya kuboresha kivutio hicho.
Na sasa hivi tunafikiria pia pengine kuzungumza na watu wahusika, kwa mfano watu wa jiji la Mbeya na watu wa TFS wenyewe na eneo jirani lingine la mtaa wa Idunda ambalo ndo eneo liko karibu na eneo hili, ili tuweze kuona ni kwa namna gani patatunzwa vizuri, patakuwa na huduma pengine za kijamii, pengine zikiwemo za vyoo, ili watu waweze kufurahia katika eneo lililopo katika maeneo haya.
Kutokana na umuhimu wa eneo hilo la kivutio, Sikagonamo anatoa rai gani?
Hili ni eneo ambalo liko ndani ya jiji la Mbeya. Jiji la Mbeya pia lichukue hatua kuona ni kwa namna gani linaweza likatunza vizuri ili eneo liweze kunufaisha pia watu wengine.